Tatizo kubwa, hawa ni mawakala na ni wenye viti wa serikali ya mitaa. Leo wameshakula kiapo kuanzia Ijumaa tarehe 22 na leo ni tarehe 26 ambapo kesho ni uchaguzi.
Kuanzia Ijumaa tarehe 22
Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna fomu ya wakala. Mimi na taarifa kwamba zimeshapigwa kura. Zimeshapigwa kura. Wanatafuta namna ya kuingiza kura feki kesho za yale majina feki, wapate idadi yale majina feki walioandikisha. Nimejaribu kuongea sana na viongozi wao. Sasa unajiuliza swali moja, mawakala wananyimwa nakala ya nini? Sasa hivi hapa ni saa 12 na dakika 20. 12 na dakika 20. Hakuna hata mtu mmoja chama chetu akijapewa hata. Na hapo kumbuka ni wenye viti 48. Kati ya wenye viti 154 wameengua wenye viti 106. Bado hawariziki. Wamebaki wenye viti 48. Maana yake ni kwamba tunahitaji mawakala katika mitaa 48. Mawakala wamekula kiapo toka tarehe 22. Leo ni tarehe 26, ni saa 12 dakika 20. Kuanzia asubuhi saa 2 asubuhi wako hapa. Hawapewi nakala, hawajui watafanya nini. Maana yake ni nini? Maana yake hawa wanatakiwa waambiwe mtakuta nakala zenu kesho kwenye vituo, na ukiwa una nakala ya kiapo huruhusiwi kuingia kwenye kituo cha kupigia kura na kuhesabia kura. Maana yake ni kwamba ukiwa na gap la masaa mawili wanaingiza kura feki 100 ama kura feki 200 ama wanaingiza box la kura ambalo limeshapigwa. Ukija kumuingiza wakala saa 3 ama saa 5, huyu wakala anakuwa ana kazi bure. Sasa tunataka fomu za wakala sasa hivi, kwa sababu sio ombi, ni lazima. Na ikiwa wanaua waanze kuniua, mimi sitoki hapa. Tunataka fomu za viapo za mawakala wetu katika mitaa 48 ambao wametubakizia wagombea. Wametubakizia wagombea. Kwa nini hawatupi toka asubuhi? Wameapa tarehe 22 siku ya Ijumaa. 22, 23, 24, 25, 26. Leo ni siku ya 4 ya wala hatutaki kujua CCM wamepewa ama hawajapewa. Sisi ni haki yetu kuwa na fomu za viapo vya mawakala. Sasa hivi inakwenda saa 1. Kesho ni uchaguzi. Wanachotaka ni baadaye kusalamisha watu labda kwa kutumia polisi. Maana yake kutakuwa kesho nzima kutakuwa hakuna mawakala kwenye vituo vyote ambako wagombea wetu wamebakizwa. Amini kukamatwa sio mimi ni mwenyekiti wa kanda na taarifa za kanda nzima na taarifa za mkoa wa Tanga na taarifa za Manyara na taarifa za Arusha na taarifa za mkoa wa Kilimanjaro. Kuna ujinga kama huu na uasi kama huu unaendelea kila mahali. Kila mahali. Na hii chuki ni mbaya. Hii chuki italeta civil war. Hii chuki itafanya wananchi wapigane. Kwa sababu uchaguzi, nilisema tena, narudia kusema tena hapa, uchaguzi is a peace alternative. Unapowaonyesha watu kwamba sasa hivi uchaguzi hauna maana, maana yake unawaambia watu tafuteni njia nyingine ya kutafuta viongozi wenu. Wanaliandaa taifa kwenda mahali pabaya. CCM italeta fujo katika nchi hii. Au watumishi wa serikali wanaotumika vibaya wataleta vurugu katika nchi hii. Hao watu wote hao na hasira zao wanaenda wapi? Maana yake sisi wanataka tuamini kwamba nchi hii hakuna tena uchaguzi. Wamefanya hivyo 2019, wamefanya hivyo mwaka 2020 kwamba nchi hii hakuna uchaguzi. Sasa wanarudia mwaka 2024. Maana yake wanatuma message na mwakani hali itakuwa ni hii hii. Sasa wananchi wakiamini hivyo, na wale wanaotafuta mageuzi kwa njia halali na njia safi na njia salama kupitia vyama vya siasa, kwa sababu kutafuta mageuzi kupitia vyama vya siasa ni kutafuta mageuzi kupitia njia halali. Sasa ukiondoa njia halali za kutafuta mageuzi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unatangaza kwamba kuanzia sasa jiandaeni katika njia tofauti. Ndicho serikali inachouambia umma. Nimeongea na mwenyekiti wa chama taifa kabla sijafika hapa. Na mimi niko Arusha mjini. Nimemweleza hili tatizo la Arusha mjini. Na sio tu mwenyekiti, nimeongea na viongozi wengine wa CCM juu ya jambo hili. Kuna maelekezo wamepewa. Sasa mimi nimeongea na mwenyekiti, nitasubiri vile vile Labda tutakuwa na kikao cha dharura tuangalie nini kitu gani cha kufanya, lakini hapa watu wetu hawatatoka. Njia pekee yake ya kutoka ni watupeleke lock up wote. Mimi hapa sitoki mpaka viongozi wangu wote wamepewa fomu. Namna pekee ya kutoka mimi hapa, watukamate wote watupeleke lock up. Tutalala lock up. Tutalala lock up. Tutalala lock up. Unafanyaje uchaguzi? Tunashirikije uchaguzi? Yaani kama hakuna mawakala tunashirikije huo uchaguzi? Yaani kama nisikilize kwa makini. Wameondoa wagombea 106 kati ya 154. Wagombea 106 kwa sababu za kiuni, na mwingine ameondolewa hivi karibuni hata nje ya utaratibu wa kikanuni za kiuni ambazo wametunga. Na kampeni amekushaanza, ameondolewa katikati ya kampeni zimekushaanza. Huo uonevu unaleta hasira mbaya. Huo uonevu utatengeneza chuki mbaya. Huo uonevu utazaa visasi huko mitaani. Huo uonevu utazaa visasi kwa wenye vitu wa serikali ya mitaa. Huo uonevu utazaa uhasama wa kisiasa. Huo uonevu utalipeleka taifa mahali pabaya. Natarajia usalama wa taifa waone upumbavu na ukemee. Na wamshauri rais, kama rais hataki kusikia, waache hizo kazi. Huo uonevu unakwenda kuliangamiza taifa. Hao watu hapa wako hapa kwa amani, wako hapa kwa chuki.
Ndio, kuanzia asubuhi
Tunanyimwa fomu za nini? Tunanyimwa fomu za nini? Pokea simu yangu hata siku moja. Kwa hiyo wala sina sababu ya kumtafuta. Hapokei simu yangu. Lakini nachosema hapa, tutaondoka. Namna pekee ya kuondoka hapa ni sisi wote watukamata watupeleke lock up.
Naitwa Amuri Mafimbo, kada wa Chadema, mgombea ujumbe Moshono Kaskazini. Sisi baadhi yetu kama unavyoona hapa, wote hapa tumekuja hapa kufata fomu zetu za kiapo za uwakala, sawa ambavyo tuliapa tangu tarehe 22, umeona wilayani pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Baada ya hapo wakakusanya fomu zote, kopi ziko mbili, wakazikusanya zote mbili kwamba wanataka kuzifanyia kazi, si kuweka muhuri nini, alafu ndo tukabidhiwe. Sawa. Leo hii tumetaarifiwa na viongozi wetu kwamba tuje hapa kufata hizo fomu. Tangu saa 8:30 watu wako hapa, saa 9, saa 10 mpaka leo hii tunashukuru Mungu, mwandishi wa habari umefika hapa saa hii saa ngapi? Saa 12 bado tuko hapa. Fomu hatujapewa, wanazo huko ndani wamekaa nazo. Wanafanyia nini fomu zetu? Watukabidhi, ni haki yetu sisi. Taratibu wanajua wao wenyewe. Kwanza nina hasira, nikianza kuhojiwa hapa maswali naweza hata
Sisi tumeshatoa viapo kwa vyama 11. Vyama ambavyo havijapewa ni viwili tu, na ambavyo mpaka kufika jioni hii, nikimaanisha saa 1, tayari vitakuwa vimeshapata hivyo viapo vyao na shughuli itaenda kama kawaida, na kesho ni uchaguzi. Kwa hiyo ndugu wananchi, tupuuze baadhi ya wanasiasa ambao wao kazi yao ni kuleta taharuki tu kwamba oh, sijui tumefanya hivi oh. Ukiona mtu anapiga kelele sana ujue ameshindwa tayari. Lakini sisi taratibu zetu zinaenda kama kawaida na tumefuata sheria na taratibu. Sheria zinasema kwamba utatoa viapo mwisho, siku ya mwisho kabla ya kuisha kampeni ambayo ndio leo. Mwisho wa leo ni saa 6 kamili za usiku. Kwa hiyo wameshapewa vyama 11, bado vyama viwili ambavyo vinaendelea kupewa sasa hivi, na mpaka saa 1 watakuwa ishapewa tayari. Mpuuze yote ambayo yanasema na wao wanasiasa ambao nafikiri waishashindwa tayari. Lakini cha msingi ni hicho kwamba tumefuata sheria na taratibu kama tunavyoongozwa. Asilimia zilizofika naweza nikasema ni mpaka 98, 99 kwa sababu vyama viko 13. Tumeshatoa 11, bado viwili, na mpaka sasa naongea huenda tayari wameshapewa hivyo vyama viwili. Ndio maana nasema huyo aliyekuja tu juu na kusema kwamba oh, hawajapewa viapo wasimamizi, sijui amefanya utafiti gani, lakini sisi ndo tunaujua na tunasema kwamba tayari wameshapewa, na mpaka kesho asubuhi vituo vyote vitakuwa vimepata vifaa vyao, kwa sababu usafiri upo, wasimamizi wapo, wameshapewa kila kitu, na kila msimamizi na karani anajua kituo chake. Nimekuambia tuna vituo 462, kwa maana hiyo tuna wasimamizi hao hao na makarani vile vile.